Sana majukumu ya tume katika uratibu, usimamizi na uendeshaji wa uchaguzi, majukumu ambayo baada ya uteuzi wenu sasa mna wajibu ya kuyatekeleza kwa niaba ya tume. Katika mafunzo haya mmepitishwa katika maeneo mbalimbali ambayo sio mageni kwenu, lakini yapo maeneo mapya yaliyotokana na kuanzishwa kwa sheria mbili mpya: Sheria ya Uchaguzi wa Rais, wa Bunge na Madiwani namba 1 ya mwaka 2024 na Sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024. Maeneo mapya ambayo natumaini mmeyaelewa, hukutaja machache, mfano namna ya kushughulikia maombi ya watu wanaoomba kupiga kura moja ya rais nje ya vituo walivyojiandikisha, kushughulikia iwapo atajitokeza mgombea mmoja wakati wowote kwenye kampeni na kushughulikia usimamizi wa kura zitakazopigwa kwenye magereza. Haya ni machache ambayo hayakuwepo kwenye sheria zilizopita na hakuna mwenye uzoefu nayo. Ndugu washiriki wa mafunzo, leo mnahitimu mkiwa na kazi kubwa mbili mnazopaswa kuzitekeleza. Mosi, kutoa mafunzo kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Mafunzo mtakayowapa yatawezesha kuratibu na kusimamia uchaguzi ngazi ya kata vizuri na kwa weledi. Hivyo jukumu lenu ni kutoa mafunzo sahihi kwa kuonesha kwa vitendo yote wanayotakiwa kuyafanya wasimamizi wasaidizi ngazi ya kata, na mnatakiwa kuyatafsiri mafunzo haya kwenye usimamizi wenu wa shughuli za kila siku za masuala ya uchaguzi, kwa kuanza na vikao na vyama vya siasa, utoaji wa fomu za uteuzi na uteuzi wa wagombea wa nafasi za ubunge, na kuhakikisha utoaji wa fomu za uteuzi na uteuzi wenyewe ngazi ya udiwani ufanyike kwa mujibu wa sheria, kuitisha na kuratibu kamati za upangaji wa ratiba za kampeni na kuitisha kamati za maadili iwapo kuna changamoto zitakazojitokeza wakati wa kampeni. Matumizi ya vifaa. Ndugu washiriki wa mafunzo, katika swali na kujadiliana kwa lengo la kuwa na ufahamu wa mambo yote yaliyopaswa kufundishwa. Nawapongeza sana wakufunzi wote. Katika pongezi hizi siwezi kuwasahau washiriki mliokuwa mnafundishwa. Hakika utulivu, usikivu na ukomavu wenu kwenye kusikiliza, kufuatilia, kuibua mijadala na kutoa mapendekezo kunaipa imani tume kwamba haikukosea kuwateua katika nafasi mlizonazo. Hongereni sana washiriki wa mafunzo.